Kwa hivyo mimi sina mengi. Hii dunia tu iko hivyo. Yesu alikaa na Judas, lakini hakuongea maneno ya Judas, alimwacha tu. Yesu akakaa kama mjinga, mimi nitakaa kama mjinga tu na niendelee kufanya kazi. Tunaelewana?
Lakini what I'm saying, let us be realistic, let us advocate for that which is truthful. Tumeona mengi na tunajua ni chama gani kinataka kutumiwa hapa Ukambani. Ndio Kalonzo wetu awe anaonekana ni kama Ukambani is divided simply because kuna watu wanasema wamekimbia ile mlengo ingine. Waziri alikuwa hapa, tukiwa na gavana privately tulimwambia, publicly tulimwambia, this region is not divided in whichever way. At national level tuko na Kalonzo Musyoka. At the county level tuko na governor Wavinya Ndeti. Hayo mengine tunaweza zungumza, lakini kuna vitu zingine we will not negotiate because they are not negotiable. Hawa wanajaribu kufanya wale county assembly, Mungu ako na nyinyi, kwa sababu walijaribu juu chini, kati yangu na gavana wakajaribu, hiyo ikashindikana. Sasa wamekuja kwenu wale watu wa tumbo. Gavana, ni kweli hujafanya kazi because kuna kazi ingine, kuna timu ingine ilienda Malindi na ile kazi ya Malindi hiyo najua uwezi, na hiyo hujafanya na uwezi fanya. So wakati watu wanasema kuna kazi hujafanya, we kwanza before you tuanze kusema umefanya, kwanza tuulize ni kazi gani, ama ni aje? Lazima tuulize tujue ni kazi gani, kwa sababu kuna ingine hawezi fanya. So gavana, relax. Na kwanza wakianza, by the way, wewe umezaliwa hii Machakos, uko hapa Mavoko, umekuwa mbunge hapa hii Mavoko na Kathiani, nini wanaweza kukuambia? Nimetembea na wewe hii county, wananchi hawana shida, isipokuwa wale watu tumbo kubwa, na ukiangalia akili hakuna. Sasa kwa nini, why do you bother about such people? For what? There is no need. Kwa sababu akiongea kule na kuna watu wachache wamewalipa wapige makofi. Sasa siwachane na hiyo mtu. Wananchi ni hawa na uko na wao. You need not to worry at all, at all, because first and foremost Mungu ako na wewe. Alafu wananchi. Senator, take note of this. Nimetumwa kumwakilisha gavana katika Council of Governors meeting kule Naivasha. Part of the presentation ile ilifanywa pale, and I shared with the governor, since devolution hii nchi imekusanya pesa yake ya hapa ndani 27 trillion, and it is only 3 trillion ile ambayo imeenda kwa ugatuzi. That is, national government so far iko na 87% imechukua hiyo fedha. 12% ndio imeenda kwa the 47 entities. Wakati tunaambia governor na tunasimama tunasema fanya hii, fanya hii, sasa tufanye na nini? Si tung'ang'ane jameni, tumuombe Ruto aheshimu ugatuzi ule uliopo katika katiba yetu. Ndio at least hata wakileta 15%, governor will be in a position to do a few things here and there. Let them devolve everything. It is not only roads. Today agriculture ndio kuna pesa mingi kule Nairobi kuliko wa agriculture ya county hapa. Health the same, water the same. Tuombe serikali hii, na niliwaambia siku ile ingine, wasipofanya Kalonzo is on the way. Na Mungu yuko. Mungu halali. Mungu halali. Because we need to do development, and the development that is even.
Kazi yangu nimefanya kabisa, na nyinyi pia mfanye ile yenu na mfanye ile yenu vizuri. Kazi yenu ni representation na oversight, na mfanye oversight. Na hii vita ambayo iko county assembly mumalize kabisa, ndio mfanye kazi ya mwananchi. Asanteni. Hii tunakataa na tunakuuliza Mheshimiwa Rais, mimi kama senator wa Machakos nitaendelea kuongea kuhusu Mavoko, na ni lazima uheshimu wewe mwenyewe ndio na sisi tuendelee kukuheshimu. Kwa nini watu wanabomolewa, wengine wanalala nje na kuna mvua, wako na familia, wako na watoto? Mheshimiwa Rais, hii haifai, haifai kabisa. Na tunasema mashamba ya Machakos Hata sisi tunatoa kodi kama watu wale wengine na tutetewe.
Mambo ya Mavoko, tunakumbuka kweli kwamba governor alikuwa mstari wa mbele na viongozi wote wakati demolition zilianza pale Mavoko katika shamba ya Portland. Governor siku kadhaa pamoja na viongozi wa county government, hata ma MCAs wetu, deputy governor, even our own party leader was with us when we opposed that inhuman demolition that happened in Mavoko, which did not involve thorough consultation between the two levels of government. Na kama the leader of this county, the governor has been clear and vocal that hakuna haja ya kubomolea wananchi manyumba in a inhumane manner. Inafaa kwamba kabla ubomozi ufanywe, uchunguzi ufanywe kwanza na tubainishe nani mwenye nyumba ya ukweli, na wale ambao ni victims ambao wamejenga kwa zile manyumba, kuwe na process ama program ya kuwa compensate na kuwahamisha mahali mpya, sababu hakuna haja ya kubomoa nyumba, watoto wako pale na ni usiku saa 8, saa 10, saa 10 ya usiku, walale kwa baridi, watoto na wamama wakuwa exposed in very unsafe environment. Kwa hivyo the position of the county government has not changed, and we continue to petition national government and also East African Portland kuhakikisha kwamba, because county government through our Ministry of Gender and Social Welfare tuko na list ya wale watu wenye walikuwa affected na hiyo demolition. Tuna demand kwamba from national government and the Ministry of and the company ya East African Portland waweze kufanya ridhia ama compensation ya wale wote ambaye demolition iliwa affect, na pia waweze kupewa shamba badala, manake ile shamba tuna claim kwamba ni ya watu wetu wa Machakos, ni ya wananchi wa Machakos. Kwa hivyo as a county government, the governor has been very clear and we have had communications with this relevant institution to make sure we defend the position and the right and the property ya watu wa Machakos. Kwa hivyo hiyo mambo ya mashamba, Madam Senator, as a county government tumeweka maneno mbele na tumeangalia hiyo maneno iende mzuri. Kwa hivyo we continue standing the ground, defending the people of Machakos and making sure wale ambao wamefinyiliwa kimaisha, the poor and the underprivileged, hawajaenda kukandamizwa na mabwenyenye kwa kuhusu mambo ya mashamba. Thank you and God bless you.